Maana katika imani yake anaona hilo sio gari, na maelekezo ya kiroho huenda kimujibu kwamba mtu anapookoka, watu wote tunapotoka kwenye vifungo, maana yake kila alichokuwa nacho nyinyi mnaona kana kwamba ni gari, yeye hicho ni kifungo katika ulimwengu wa kiroho. Anaona ni kifungo, anaona minyololo, anaona ni vitu fulani ambavyo sio vitu vya kawaida katika macho ya kiroho. Anaona kama mitishamba, anaona kama matunguri, anaona kama mikoba ya mababu. Maana yake mtu anapookoka tunachoma vitu hivyo, hatuwapelekei watu wengine, tunachoma hivyo vitu, maana tunaviona katika hali ya kiroho, huyu ni shetani, mikoba. Kwa hiyo hata lile gari katika ulimwengu wa kiroho ni kama mitishamba. Serikali lazima mwelewe, kabla hamjamkamata Gozbert lazima mujibu wajibu huu, uhuru wa kuabudu, dhamira ya ndani kama hivyo mnaiondoa. Mkimkamata Gozbert na kumweka polisi mahakamani kwa kuchoma lile gari lake, Tanzania sheria ya haki haipo.
Kila mtu angefanya lile ambalo analotaka na dunia kuwa sio sehemu salama ya kuishi. Sasa kwa lile lililofanywa kama mlivyoona kwenye mitandao la msanii aliyetajwa hapo, lile kwa mujibu wa sheria zetu, sheria za Jamhuri ya Muungano sura namba 16, ukisoma kifungu namba 319 ya sheria ya adhabu sura namba 16 ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kosa la jinai kuchoma moto jengo, mali, chombo cha usafiri cha aina yoyote ile au mali yoyote, aidha iwe ya kwako au ya mtu mwingine, ni kosa la jinai kuchoma moto. Hilo kosa kitaalamu linafahamika kwa jina la kosa la arson chini ya kifungu namba 319. Sasa tukio ambalo lililofanyika na msanii wetu huyo chini ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyosema, chini ya kifungu namba 319 ni kosa la jinai ambalo linakaribisha adhabu endapo mahakama itathibitisha hilo kosa limefanyika, adhabu yake huwa ni kifungo cha muda mrefu.
Miaka mingapi?
Hapo itabidi ku revisit kwanza katika penal code, na itategemea kwanza mahakama huwa ina discretion, yani ina uamuzi, inaweza ikatoa adhabu ya miaka inaona inafaa kutegemeana na uharibifu uliofanyika, yani ile proximity of the damage ambayo iliyosababishwa. Kwa hiyo mahakama itafanya mlinganyo na kuona kwamba itoe miaka 5, 7 au 10, lakini ni kifungo cha muda mrefu, kosa la arson, yani kuchoma moto mali ya kwako mwenyewe au mali ya mtu mwingine, ni kosa la jinai.
Hata kama alipewa zawadi, labda akisema ilikuwa ina kosa fulani au kuna kitu alichohisi hakipo sawa, ndo maana akaamua akachoma, bado ni kosa pia.
Haijalishi ndugu mtangazaji kwamba uwe umepewa zawadi au umenunua, umerithi kutoka kwa baba yako au kwa mama yako, yani hata kama uwe umelitoa gari katika showroom sasa hivi ikatoka kwenye hadi ya showroom ukalichoma moto hapo nje ya hiyo showroom, ni kosa la jinai, kwa sababu sheria chini ya kifungu namba 319 imekataza matukio ya uchomaji moto mali, aidha iwe ya kwako au ya mtu mwingine. Kwa hiyo jukumu la mahakama itapima ile damage ambayo iliyosababishwa, kama ni kwa mtu mwingine, yule mtu ameathirika kwa kiwango kipi.
Vipi wakati hili ni swala la Goodluck ambalo kwake yeye nyinyi kama serikali mnaona hiyo ni gari? Katika ulimwengu wa roho Goodluck anaona hiyo sio gari, hilo ni jeneza. Utamlazimishaje mtu wa kiroho ambaye analiona jambo hilo wewe unaoliona kimwili? Anakwambia pamoja na sheria unayoizungumza wewe mwanasheria unayesema Goodluck anashtakiwa. Nataka nizungumze kabla hamjamkamata Goodluck kumweka ndani na kumwadhibisha, kumfunga miaka.
Nizungumze na sheria ya Tanzania, nizungumze na serikali ya Tanzania. Kama kuna sheria ambayo inaenda kugusa masuala ya haki za kibinadamu, yani ile nia ya ndani, ule haki, yani uhuru wa mtu wa ndani wa kiroho. Maana yake hapa kuna haki ya kibinadamu, pamoja na kwamba ndio kuna sheria ambayo mnaiangalia na kuitazama kama serikali ya kwamba mtu akichoma mali zake, kwamba kuna kosa kuchoma mtu mali zake, yani kuchoma maana yake hata nguo zake. Maana yake sasa hata nguo zake ambazo anaona hazifai, zinamletea ushirikina, zinamletea vitu fulani, akazichoma. Kwa hiyo ni kosa kisheria. Maana yake kwamba amechukua kitu ambacho ni cha kwake, yani kwamba hiki kitu kinamletea masuala ya kumwondoa duniani. Sasa Roho wa Mungu kiimani anaamua kuelekezwa na Roho wa Mungu kwamba inatakiwa achome. Eti kiserikali, kisheria kwamba huyu amekosea, anawajibishwa na serikali. Mimi nataka nizungumze na serikali yangu ya Tanzania kabla mjaenda kumkamata Goodluck. Ikiwa kama kuna sheria inayoungana na masuala ya kiimani, basi muiweke wazi. Lakini kama mtamkamata Gozbert Goodluck kwa mujibu wa sheria yenu kwamba mtu anapochoma gari, anapochoma chochote kile ambacho nyinyi mnakiona katika macho ya kimwili, lakini yeye anakiona sicho mnavyokiona, kwa sababu ndio mtamfuata Gozbert kwa sheria zenu za kimwili, wakati ninyi kuhusiana na masuala ya serikali na imani hamnasema, haviingiliani kwa mujibu wa sheria zenu. Kwa nini mnataka kumkabili Gozbert, kutaka kumwadhibisha, kumuweka magerezani, kumlipisha mali, kumfunga kwa kutazama upande wenu tu kwamba ni sheria ya Tanzania? Hamtazami kwamba huyu naye anasimamia swala lake kama mwananchi mwenye imani yake. Imani yake inamuelekeza hapo alichokifanya ni kujiokoa kwenye umauti, ni kujiokoa kwenye kifo. Goodluck alitakiwa kufa. Je, nyinyi serikali mngefurahi Goodluck kufa? Je, mngefurahi Gozbert kwenda kumrudia nabii mkuu kumuua? Labda angechukua maamuzi ya kumuua, kwamba mateso yamezidi sana, nikamuue Goodluck, nikamuue nabii mkuu kwa kunipatia gari hili ambalo sio gari. Maana yeye anaona sio gari katika ulimwengu wa kiroho, anaona ni sio gari, ni jeneza. Anaona sio gari, ni mapepo. Anaona sio gari, ni shetani. Lakini nyinyi serikali katika mwili mnataka kumwonyesha sheria kwamba umechoma gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana na binti za Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Nimekuja kuzungumza kitu ambacho nakiona kinaendelea katika social media, swala ambalo amefanya maamuzi mazuri ya kipekee mdogo wangu mtumishi wa Mungu Gozbert Goodluck kwa kitendo kile cha kuchoma ile gari. Nadhani hichi kitu kimewafanya wale wenye tamaa za kuendesha vigari, wenye tamaa za mafanikio, tamaa za kumiliki magari, akili zao zimeluka sana, maana wao wanatazama uchungu wa lile gari, hawatazami mioyo yao na mapatano yao na Mungu. Wao wanajali maisha ya hapa ulimwenguni, hawajali hatima yao ikoje, bali wanajali maisha yao yaishie hapa duniani. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia katika mitandao ya kijamii nikakutana na changamoto mbalimbali wanazomwataki Gozbert, lakini pia nimekutana na mwanasheria mmoja ambaye ni wa serikali, sijui ambaye anajaribu kuelezea jambo ambalo naliona mimi ni la kipuuzi. Katika ulimwengu wa roho tunaliita la kipuuzi. Yaani mwanasheria huyu ambaye anaelezea swala alilolifanya Gozbert kwamba ni kosa kisheria, lakini Biblia inaliona ni swala la kipuuzi, kwa sababu huwezi ukahusisha swala la kiroho ukalileta katika mwili. Maana yake serikali na maswala ya kidini haiwezi kuingilia. Kisheria serikali haichangamani na maswala ya kiroho. Serikali na katiba na sheria yake haichangamani na masuala ya kiroho. Eti kwamba serikali kwa mujibu wa sheria sijui namba ngapi inamuonyesha Goodluck kitendo alichokifanya kiko kinyume kwenye maisha yake kwa mfumo wa sheria na sheria inavyoelezea. Lakini mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Vipi wakati hili ni swala la Goodluck ambalo kwake yeye, nyinyi kama serikali mnaona hiyo ni gari. Katika ulimwengu wa roho Goodluck anaona hiyo sio gari, hiyo ni hilo ni jeneza. Utamlazimishaje mtu wa kiroho ambaye analiona jambo hilo wewe unaoliona kimwili? Anakwambia pamoja na sheria unayoizungumza wewe mwanasheria unayesema Goodluck anashtakiwa. Nataka nizungumze kabla hamjamkamata Goodluck kumweka ndani na kumwadhibisha, kumfunga miaka. Nizungumze na sheria ya Tanzania, nizungumze na serikali ya Tanzania. Kama kuna sheria ambayo inaenda kugusa masuala ya haki za kibinadamu, yani ile nia ya ndani, ule haki, yani uhuru wa mtu wa ndani wa kiroho. Maana yake hapa hakuna haki ya kibinadamu, pamoja na kwamba ndio kuna sheria ambayo mnaiangalia na kuitazama kama serikali ya kwamba mtu akichoma mali zake, kwamba kuna kosa kuchoma mtu mali zake, yani kuchoma maana yake hata nguo zake. Maanake sasa hata nguo zake ambazo anaona hazifai, zinamletea ushirikina, zinamletea vitu fulani, akazichoma. Kwa hiyo ni kosa kisheria. Maana yake kwamba amechukua kitu ambacho ni cha kwake, yani kwamba hiki kitu kinamletea masuala ya kumwondoa duniani. Sasa Roho wa Mungu kiimani anaamua kuelekezwa na Roho wa Mungu kwamba inatakiwa achome. Eti kiserikali, kisheria kwamba huyu amekosea, anawajibishwa na serikali. Mimi nataka nizungumze na serikali yangu ya Tanzania kabla mjaenda kumkamata Goodluck. Ikiwa kama kuna sheria inayoungana na masuala ya kiimani, basi muiweke wazi. Lakini kama mtamkamata Gozbert Goodluck kwa mujibu wa sheria yenu kwamba mtu anapochoma gari, anapochoma chochote kile ambacho nyinyi mnakiona katika macho ya kimwili, lakini yeye anakiona sicho mnavyokiona, kwa sababu ndio mtamfuata Gozbert kwa sheria zenu za kimwili, wakati ninyi kuhusiana na masuala ya serikali na imani hamnasema, haviingiliani kwa mujibu wa sheria zenu. Kwa nini mnataka kumkabili Gozbert, kutaka kumwadhibisha, kumweka magerezani, kumlipisha mali, kumfunga kwa kutazama upande wenu tu kwamba ni sheria ya Tanzania? Hamtazami kwamba huyu naye anasimamia swala lake kama mwananchi mwenye imani yake. Imani yake inamuelekeza hapo alichokifanya ni kujiokoa kwenye umauti, ni kujiokoa kwenye kifo. Goodluck alitakiwa kufa. Je, nyinyi serikali mngefurahi Goodluck kufa? Je, mngefurahi Gozbert kwenda kumrudia nabii mkuu kumuua? Labda angechukua maamuzi ya kumuua, kwamba mateso yamezidi sana, nikamuue Goodluck, nikamuue nabii mkuu kwa kunipatia gari hili ambalo sio gari, maana yeye anaona sio gari.
Katika ulimwengu wa kiroho anaona ni sio gari, ni jeneza. Anaona sio gari, ni mapepo. Anaona sio gari, ni shetani. Lakini nyinyi serikali katika mwili mnataka kumwonyesha sheria kwamba umechoma gari. Yaani mnataka kumfuatilia, mnataka kumtia pressure serikali na sheria zenu ambazo mnasema huyu amekosea. Na wewe mwanasheria unayesema unakuwa shupavu kwenye mbele ya vyombo vya habari, unaongelea swala lililo indipu kiroho. Wewe unajuaje na hiyo sheria yako kwamba huyu halioni hilo gari unaloliona? Yeye anaona hilo sio gari kwa macho yake ya kiroho, sio gari. Hata kama limesajiliwa huko linaonekana, lakini sio gari. Yeye anaona amepewa kitu kingine. Unamlazimishaje kwamba wewe hiyo ni gari? Yeye yuko kiroho. Ni bora angelikuwa ni mpagani asiyekuwa na imani, hapo mngeweza kumwadabisha, hapo mngeweza kumfunga. Lakini kwa sababu yeye mnamjua kabisa huyu ni mtu wa imani na amefanya jambo la kiroho, maana yake kama serikali yangu mtamwadabisha Goodluck, hakuna haki katika nchi ya Tanzania, hakuna haki za binadamu, hakuna uhuru wa kuabudu, hakuna uhuru wa imani. Kama mtamkamata Gozbert Goodluck kumwadabisha katika mfumo wa imani aliyoifanya, hakuna uhuru wa imani, hakuna uhuru wa imani. Maana katika imani yake anaona hilo sio gari, na maelekezo ya kiroho huenda kimujibu kwamba mtu anapookoka, watu wote tunapotoka kwenye vifungo, maana yake kila alichokuwa nacho nyinyi mnaona kana kwamba ni gari, yeye hicho ni kifungo katika ulimwengu wa kiroho. Anaona ni kifungo, anaona minyololo, anaona ni vitu fulani ambavyo sio vitu vya kawaida katika macho ya kiroho. Anaona kama mitishamba, anaona kama matunguri, anaona kama mikoba ya mababu. Maana yake mtu anapookoka tunachoma vitu hivyo, hatuwapelekei watu wengine, tunachoma hivyo vitu, maana tunaviona katika hali ya kiroho, huyu ni shetani, mikoba. Kwa hiyo hata lile gari katika ulimwengu wa kiroho ni kama mitishamba. Serikali lazima mwelewe, kabla hamjamkamata Gozbert lazima mujibu wajibu huu, uhuru wa kuabudu, dhamira ya ndani kama hivyo mnaiondoa. Mkimkamata Gozbert na kumweka polisi mahakamani kwa kuchoma lile gari lake, Tanzania sheria ya haki haipo. Hii sheria mlioiweka mtakayoitumia kwa Gozbert ni ya kumuonea kwenye uhuru wa dhamira, dhamira ya ndani. Maana yake Tanzania hakuna uhuru wa dhamira ya kuabudu. Maelekezo yake katika imani yake kwamba mtu anapotoka kwenye mikono ya shetani hawezi kuichukua ile mikoba na vile vifungo vilikuwa vimemfunga, lazima aviteketeze, hawapatii watu wengine, maana vitawatesa. Ndiyo, nyinyi mnaona kama alipewa gari, lakini yeye haoni kama amepewa gari. Na katika ulimwengu wa roho na wa giza, katika ulimwengu wa roho tunaona hivyo ni vitu vya giza. Hilo sio gari, hilo ni jeneza, na ndio maana amepita shida. Sasa kama kuna sheria inamwadabisha Gozbert hapa, hakuna uhuru wa kuabudu ndani yake. Na ninafikiri katika hili lazima mnapoenda kulihukumu serikali yangu, lazima mjaribu kulitazama indipu vizuri. Mkimfanya Gozbert kwamba kitendo alichokifanya amekosea, mkampeleka polisi, mimi nitashangaa. Oh, nitashangaa. Nasema serikali yangu, mkimkamata Gozbert ya kwamba umechoma gari, kwa nini? Tunakuadabisha kisheria. Nitasema Tanzania hakuna uhuru wa kuabudu, hakuna uhuru wa imani, hakuna maamuzi ya dhamira ya ndani ya kiimani. Nitasema kwamba serikali inaingilia imani. Kumbe inaingiliaga maswala ya kuabudu ya mtu, dhamira ya kweli ya mtu. Kama mkimkamata Godred, sasa lazima muangalie hapa kwamba huyu ni kama ameamini, amechukua kile ambacho kilikuwa inamtesa. Serikali mnaona kana kwamba hilo ni gari, sio gari. Ile ni minyororo ilifunga mateso kwenye maisha yake. Ni kama ambavyo mnavyoona watu wanapeleka mikoba. Na kuulizeni swali, kwa nini hamuendi kuwakamata wale kwa APM prophet pale wanaenda kuchukua mbuzi, wanaenda kuteketeza, hawachomi? Hizo sio mali. Nauliza, kama mtamkamata Gozbert serikali, mkamkamate kwa sababu amechoma gari. Nauliza, je, wale ambao wanaoenda kuchoma, simesema sheria inasema kwamba yani yeyote atakayechoma vitu vyake atachoma mali. Aya, ng'ombe sio mali, mbuzi sio mali, kondoo sio mali, kuku sio mali. Waliotengeneza pale wanaojiita kwenye madhabahu ya prophet APM ya kwamba wanaenda kuchinja kafara hizo, hawaendi kuteketeza, hawaendi kuchoma, hawaendi kuchoma, si wanaenda kuchoma, ni mali zao, wanachoma katika masuala ya imani. Kwa nini hamwakamati? Ni mali zao. Kwa nini mkamate Gozbert kwa kuchoma gari eti kwa sababu ni gari? Hiyo sio mali, hiyo ni mali yake kwa macho ya kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho hilo sio gari. Ni kama vile ambavyo tunavyochukua ng'ombe tunaenda kufanya mambo ya kiroho kama walivyokuwa wanafanya kule zamani, kama wanavyofanya pale APM pale, japokuwa si sahihi katika Biblia kuteketeza mali, kuteketeza ng'ombe, maana Yesu alishafanyika kuwa sadaka ya zote. Sasa kama nyinyi mtamkamata Gozbert kwa kitendo alichokifanya cha kuteketeza lile gari ambalo yeye haoni kama ni gari, kwa nini wale wanaoenda kwa APM kwenda kuchukua mbuzi na kondoo wanaenda kuteketeza, kuchoma mali zao? Au hii sheria ikoje? Inasema gari sio mali, mbuzi sio mali yako. Kwa lazima tujaribu kuangalia. Haya ni masuala ya imani. Tunapoenda kuyaangalia, tusiingilie mambo ya mtu ambaye alitakiwa kufa. Mtu anatafuta kukombolewa. Mtu alikuwa, hizi ni nyakati za mwisho. Tuziache hizi sheria ambazo zinakuwa hazipo kabisa, hizi sheria za miaka hiyo. Hizi ni nyakati za mwisho. Mtu anatumia gari, kumbe sio gari, wewe unaona ni gari. Mama mmoja pale ambaye ni mama yake na Tajiri Chui, nilimpenda sana yule mama. Tajiri Chui huyu kachukua gari anampelekea mama yake. Mama yake anasema no, hili sio gari, hili ni jeneza. Alikuwa anazungumza mambo ya nini? Mambo ya rohoni. Anazungumza mambo ya imani ambayo hayapatani na maswala ya kiserikali. Sasa hapo napo tungesema akamatwe huyu mama, anasema hili sio gari, ni jeneza. Serikali mnalijua, mnalitambua kama ni gari, yeye analiita jeneza. Akamatwe huyu mama, mama yake na Tajiri Chui, mngemkamata yeye. Katika ulimwengu wa roho anaona sio gari, ni jeneza. Kwa hiyo kama angelikuwa ni gari lake, manake angeliteketeza. Manake yeye katika imani analiona sio nini, anaona sio gari. Okay, labda tuje kusema kwamba inatakiwa ukatoe Taarifa serikali ukapata kibali cha kuchoma hilo gari. Swali, Roho wa Bwana amezungumza na yeye kwamba hatakiwi mtu yoyote kujulishwa, hatakiwi mtu yoyote kujulishwa, chochote kile, mtu yeyote hatakiwi kuhusishwa. Chukua hilo gari, chukua hilo takataka, kachome moto. Akakwambia Goodluck hivyo, Roho wa Bwana alimwelekeza hivyo, utamzuia? Na wewe ni serikali, hauingiliani masuala ya imani, utamzuia? Maanake utakapomhukumu katika masuala ya imani utakuwa umekinzana na sheria yako ya Tanzania, dhamira ya kuabudu, uhuru wa kuabudu, uhuru wa imani ya mtu utakuwa umeuingilia. Lazima tuelezane ukweli. Ukimhukumu kwa kuwa amekwambia hivyo, sikuambiwa kuja kuomba kibali, kwa sababu hiki sio gari. Bwana alinionyesha ili nilikuwa nalo sio gari, lilikuwa ni kitu kingine. Mtakataa? Maanake mtakapofanya kumhukumu, kwa nini sisi tulikuwa tunaliona gari? Maana yake utaanza kumuingilia kwenye uhuru wake wa kuabudu. Kwa hiyo ninataka kuzungumza na serikali. Kuna sheria zingine ambazo haziko sawa sawa, lazima tujaribu kuzibadilisha na kujaribu kuzipatia uzito kutokana na nyakati tulizonazo, na tuzipatie uzito kutokana na wakati ambapo tunapokwenda. Tuzipatie nafasi ya kuzichambua, tuzitafakari, tusije tukawaonea watu dhamira zao za kuabudu. Ni sawasawa na kumwambia mtu abudu pale, bado muda haujafika wa kunilazimisha kwamba imeandikwa tutalazimishwa kuabudu vitu fulani, kufanya ibada kwa njia fulani. Bado muda hujafika, na kama huo muda umefika ijulikane, ijulikane. Biblia inayaita haya mambo ni ya kipuuzi, kwamba mambo ya roho yanatambulikana na mambo ya kiroho. Hakuna serikali inayoweza kuingilia. Sikiliza hapa nisome katika Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya kibinadamu, ila roho ya kibinadamu iliyo ndani yake? Maanake mwanadamu ndiye anayejua mambo yake ya kibinadamu ndani yake binafsi. Ehe, hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye, ndiyo, ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia. Maanake mtu yeyote anayefanya mambo ya kiroho hafanyi mambo ya kiulimwengu, yuko kinyume na mifumo ya kiulimwengu. Ndiyo, mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa nani? Kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twainena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Hekima ya kibinadamu ni ipi? Na ndio hizo sheria ambazo zinaingilia uhuru na dhamira ya mtu wa kuabudu. Hekima ya kibinadamu hiyo ambayo inaenda kuingilia masuala ya uhuru wa mtu wa kuabudu, ya kuliamua jambo la kiroho, maelekezo ya kimbingu. Wewe kama serikali unaingilia, unataka kumweka ndani mtu au unamwambia umevunja sheria hapo, wakati ni swala ambalo ni swala la yeye na imani yake na Mungu wake. Halafu hapo hapo sheria unatangaza kwamba uhuru wa kuabudu na serikali ingilie masuala hayo. Kisheria hakuna kitu. Hapo tukuelewe vipi? Maanake hapo unatafuta sasa watu waingie kwenye mapambano kama Kongo. Si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, Wala hawezi. Ndio maana nikamwambia haya mambo huyu mwanasheria anaelezea ambayo ameyafanya Gozbert kwake ni upuuzi, kutokana na mujibu wa sheria yake. Sheria ya kiulimwengu inaona mambo aliyofanya Gozbert ni ya kipuuzi. Kwa sheria ya Tanzania inaona mambo ya Gozbert ni ya kipuuzi. Wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa sheria ya kimwili, sheria ya kiserikali Tanzania itakapoingilia swala Gozbert kuichoma gari ile kwa mujibu wa maelekezo ya kiroho ya kimbingu, kwamba mtu anapompokea Yesu, ikiwa kulikuwa na vifungo, kuna vitu mbalimbali, kuna mali mbalimbali, kuna vilikuwepo ambavyo vilikuwa vimemwataki, lazima vichomwe, kwa sababu hivyo ndivyo vilikuwa vimempa vifungo. Ndio maana tunateketeza, tunachoma zile mali za mashetani. Hizo nazo ni mali za mashetani, japokuwa zipo katika ulimwengu wa roho, lakini hata magari tunateketeza. Kwa hiyo hili gari halipo katika mfumo kwamba hii ni gari kwetu katika ulimwengu wa roho, ni kifungo cha shetani. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yote hayatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwaminishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kwa hiyo nizungumze kwa uamuzi aliyofanya Gozbert, tuache kumwataki, maana amefanya maamuzi ya kiimani, sio masuala ya kimwili. Kuchoma gari lile alilokuwa nalo sio swala la kimwili, halihusiani na masuala ya kimwili, ni swala la kiimani, masuala ya kiroho. Na serikali haiingiliani na masuala ya kiimani. Ndivyo ilivyo sheria ya mujibu wa Tanzania. Kwa hiyo kama watamkamata, serikali ya Tanzania imwadabishe Gozbert, kwa nini umechoma gari? Yeye haoni hilo ni gari, sio gari, japo nyinyi serikali mnaona, mnazungumza ni gari. Kwa hiyo hapo sasa ni kipi kiweze kukaa ndani ya mtu kwamba asimtii Mungu kwa maelekezo yake, aitii sheria ya nchi ambayo inasema lazima uifate. Kwa hiyo aachane na imani yake, aachane na Mungu wake, aitii sheria ya nchi kwa kuvunja imani yake. Na wakati sheria ya Tanzania haimuingilii mtu masuala ya imani, ni masuala private ya ndani. Uhuru na dhamira ya kuabudu ipo Tanzania. Sasa kuimuingilia Gozbert alichokifanya, umuingizie sheria ya kimwili, na wakati amefanya tendo la kiimani, bado hapo hamumtendei haki. Natamani kumwombea Gozbert aendelee kuwa mnyenyekevu kwa kile kitendo alichokifanya. Safari ya wokovu ni taratibu taratibu. Maana yake kadri unavyoanguka ndivyo ukiinuka unapata experience. Kwa namtia Gozbert moyo. Najua bado ana umri mdogo, ni kijana mdogo, lakini kijana mdogo mwenye ufahamu mzuri. Ili mradi amekubali kuirudisha neema ya Mungu ndani yake, kila kitu alichopoteza kitarejea. Mkumbuke mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu. Ayubu alikubali kupoteza vyote. Alipoteza watoto, alipoteza ng'ombe na kila kitu, majumba na kila kitu, farasi, lakini Mungu alimrejeshea maradufu zaidi. Kwa hiyo ukikubali kukaa mikononi mwa Mungu, hata hivyo vitu vikaondoka ambavyo umesema viondoke, bado nataka kusema kitu kimoja: Mungu atakuongezea maradufu. Gozbert, endelea kumsogelea Mungu katika msalaba, na yeye hatokuacha. Anasema yeye ni mfinyanzi, atakufinyanga upya, atakuonyesha mambo ambayo usiyoyajua. Sasa neno langu la mwisho, Gozbert, nataka niseme katika jambo lilolifanya, jambo moja zuri sana iko hivi.
Katika kitabu cha Zaburi 32, kitabu cha Zaburi 32 na ule mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ninarudia tena, Zaburi 32 mstari wa 8 inasema hivi, Gozbert na wale wote wanaonitazama katika hili swali linavyowahusu. Katika vita yako unapofanya maamuzi, usimwangalie mwanadamu anasema nini, angalia Mungu amesema nini ndani ya moyo wako. Hiyo ndiyo hatima ya maisha yako. Biblia inasema hivi, tena ni Mungu mwenyewe anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa Gozbert, usijali vita iliyoko mbele yako baada ya maamuzi magumu uliyofanya. Hayo ni maamuzi umefanya, ni magumu, ni mazito ambayo kila mmoja anaweza kuyatazama kwa namna yake. Swala la kumkimbilia Kristo, utatishwa na simba. Swala la kuamua kwenda ng'ambo ni swala la kujikana nafsi. Haya ndiyo mashambulizi unayokutana nayo. Hauwezi ukashindwa kushambuliwa. Kuvuka ng'ambo kutoka sehemu ulipokuwa umefungwa, shetani huwa hakubali. Vyote unavyovisikia na vyote utakavyovisikia, nazungumza na Gozbert Goodluck. Hatua ulionayo, mpe Bwana tu moyo wako na Bwana atakupigania. Mtazame yeye, anasema nitakufundisha, atakufundisha namna ya kupigana vita yako, namna ya kushinda, nini ufanye, nini usifanye. Atakuonyesha njia, anasema ya kuipitia, ya kuiendea. Yeye ni mwaminifu na wa haki. Kwa hiyo endelea kumwomba Mungu, endelea kuusogelea msalaba zaidi, jikite katika Bwana. Niseme neno hili, Mungu akubariki mtazamaji wangu uliyenitazama, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.